If there is one lesson in life that I've really had to learn the hard way, is how to choose myself and how to say no. Hizo lesson mbili, choosing myself, knowing when to walk away from situations, from people, from jobs, from yani walking away from trouble, walking from anything that doesn't bring you peace and happiness, walking away from anything that doesn't align with whatever you're trying to do. Hiyo ni lesson moja ngumu sana. Mimi, I used to be a people pleaser. I didn't know how to say no to people. People would say I was a people pleaser, but for me, if you ask me, I feel like I was looking for love in all the wrong places. Hakunanga kitu mbaya kama kukuwa desperate kupendwa. Haijalishi unakuwa desperate kupendwa na boyfriend, kupendwa na mzazi, kupendwa na watu, marafiki, colleagues, like trying to fit in in situations whereby they don't even want you around them. Hiyo kitu inakuanga mbaya sana. Juu sasa una simp. Yaani ni kuwa simp moja mjinga sana. Cause mimi ni mtu mwenye nimegrow without parental love. Me, I don't know what it feels like kuitwa na mom, kuitwa na daddy, uhugiwe, uchumiwe, useme mom nataka hii, nataka hii naweza limwa kofi nianguke na huko, nataka kama nani. Una get? So when I grew up after nime outgrow ujinga zangu na utoto, nikaanza kutamani sana kupendwa na marafiki. I thought somebody can come and love me as a friend unconditionally. Ati mtu anaweza kuja anipende unconditionally. Juu unajua mzazi anapendanga mtu unconditionally. So I was looking for somebody who would be my friend. I am looking for a brother in men, ama a father figure in men. I'm looking for a sister in women. I'm looking for a mother. By the way, people say I have mommy issues. And me, by the way, I date people who are older than me. Me sipendi, I can't date someone who is younger than me. I date people who are older than me. Because I want to be pampered kama mtoto. I'm just a small baby trapped in an adult body. Roho yangu ni ya mtoto. Mimi, I am children. Mimi maana nataka mtu mwenye atanipenda kama mtoto wake. Ukibuyia mtoto wako nguo unanibuyia. Ukibuyia mtoto wako ice cream unanibuyia. Ukipeleka mtoi wako movie unanipeleka. Ukipika chapo unanihesabu. Unaona? So I used to look for love in all the wrong places. And the only way I thought I could buy love from people, kuwabuyia pombe, kuwakopesha pesa, going out of your way, saa zingine hata unajiumiza wewe mwenyewe. Maybe uko na 300, mtu anakutoanisha 200, but juu hutaki akasirike, wewe unatoa 200, unapeana, unabaki na 100. Ni kama kupeleka demu kwa hoteli unamuitishia chipo na kuku, na wewe unakunywa soda juu huna pesa ingine. So I've learned to choose myself. Nimelearn me first. Mimi kwanza sahii kitu kidogo tu hivi ngwe. Mimi kwanza tangu nipate nyumba, hata nikienda kwa wenyewe, uniangalie tu funny, unasikia tu nimekwambia wacha niitishe Uber niende. Mnaniuliza, si tulikuwa tumesema unalala, nakwambia nimekumbuka kuna mahali nafaa nikuwe kesho asubuhi. Nimekuwa na kiburi ingine mbaya. Si kiburi, mtu anaweza mistake aseme ni kiburi, but mimi ukiniuliza, nitasema ni kujiita, kitu inaitwa self respect. Nimelearn kujiheshimu. Kujiheshimu, ukijiheshimu watu watasema uko na kiburi, lakini learn to walk out of places where people make you feel like you are unwanted. Ama mahali watu wanakuongelesha. Mimi sahii huwezi niongelesha funny funny. Even when you're talking to me, kuna tone nakwambia, "Hey, calm down. Usiniongeleshe na hiyo tone. You can't talk to me like that, motherfucker. You need to come. Punguza sauti kwanza. Mhm, ulikuwa unasemaje?" Sahii mimi, I have fought so much to be who I am today. Eh? Mali safi, unacheki, mtoto ameiva. Toto si toto. Eh? Ninanunua ma skincare routine ndio ninyoroke nini nikuwe mzuri. Alafu wewe unataka kukuja unionyeshe how useless I am. Ati I'm a nothing. I am somebody. I am who I think I am. And if I told you who I think I am, CEO Mabeta Enterprises, millionaire in the making. Hii mwaka lazima niguze milioni. Sijui how, when, why, who, why. But hii mwaka lazima niguze milioni. Na ukishaguza milioni, hata kama utaguza milioni 30 minutes, irudi ikuwe 950,000, ushakuwa milionea. Mkutano ya milionea si kitu utaenda. Eh? I'm smart, I'm cute, I'm stinking wealthy rich. Pesa iko kwa akili, ni venye sija download ingie kwa mfuko. I smell very nice, like a million bucks. Mi mwenyewe nikijinusa nasikia kujikula, design nanukia poa. I take really good care of myself. I run my own world. I run my own shit. Alafu you want to treat me like I'm a nobody. Who the fuck do you think you are, my nigga? Uko na bahati niliacha fujo juu mtu kama wewe unafaa ukule nyundo ya kichwa, umwage hiyo ujinga yote yenye uko nayo, ubakishe werevu peke yake. But yeah, so one of the hardest lessons I'm learning during this sobriety journey is how to choose myself, how to walk out of situations, relationships, situationships, friendships, anything that triggers my crazy. You know me, I'm crazy. Mi nimepigwa pigwa sana ma mob justice, wazazi nini, kichwa yangu head injury inafanyanga mtu ana act crazy. So instead of me acting crazy to prove a point, anything or anyone that makes me wanna act crazy, I walk away from that situation very fast. Na si juu mi ni muoga, hapana. Wakikuyu wanasemaga iguoya nicio ciinũkaga waini. Hiyo inamaanisha mtu muoga ndio anaendanga home nyumbani. Saa zingine walking away from trouble doesn't mean ati we ni muoga ama you're stupid. No. Unaokoa pesa, unaokoa masaa, una avoid confrontations mingi za ufala ufala na watu yani anyway. So sahi I'm no longer a people pleaser. If you knew me as a people pleaser, my friend, itabidi umefuta hiyo namba uanze kunijua upya. Wacha ni hydrate.